You, Madam Abi, for inviting us. We don't know so much about having children, but we understand that someday we have our own. Children are blessing kama venye umesema. So continue getting many blessings.
Nilikuja hapa last week and we've been planning, planning, planning. Jana karibu niambie Abi to postpone, tukaona ya kwamba tunge postpone. Nikaona hata yeye mwenyewe amekuwa disappointed. So tukasema hata tu tumalize leo, tukue tuna meeting and then we finish. So we are happy to be here today and tunafurahia, tumeambiwa kwamba tufurahie watoto and we are happy because were it not for them, then we would not be here today. So we pray that God is going to give her good health so that I grow, that jinsi mwalimu amesema ya kwamba akiogopa Mungu, because that will be a blessing to the family. And so we are happy tumekuja to
Let me join my friends and colleagues to thank God and say I'm happy. Hapa hatuna protocol. This is a welfare meeting. And when we put us last, hata ungetuweka mbele kwanza. We don't like missing such gatherings because this is where we can laugh together, unlike in the staff room where I get into the staff room and everyone keeps quiet. But here, I'll even see the way Madam Elsie dances and Sangalboy will bring his from West Pokot and all that. Let me say we are happy that we have been brought here because of a blessing, and we thank God.
Bluetooth canceled. Bluetooth connected.
Ilikuwa imechukua muda sana mpaka tunajiuliza nini inafanyika, ama umepostpone nini? Hakuna. Yeah, so when we are part of the career, so let us also do the same. Mr. Biwott, tutakuja tu na hiyo time tutakuja when you do the necessary. I think today we are just happy. I'm joining my sisters. These are my sisters, the two are my sisters, so I'm at home. So we thank God for everything. With our uncle somewhere here, uncle wa watoto.
Acha nisimame hapa nione kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No, being the last one to talk, nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu inafanyika kwa utukufu wa jina lake na hakuna kitu ambacho kinafanyika pasipo mipango ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kikundi hiki. Many are the times that we meet at the corridors, in the offices, but today it is a welfare thing that tumefika hapa kwa Tala. Tunashukuru amewabariki na mtoto. That is what makes a family. And because Mungu ametubariki na watoto, wacha Mungu awasaidie, awape hekima kumlea huyo mtoto kwa njia ambayo inampendeza Mungu. Biwott amesema in the book of Psalms 127 verses 5 that blessed is the man whose quiver is full. Na ulikuwa umeshika mkono. Wangekuambia inasema. I know she will surprise us soon. Maureen is there, Naomi is there, It is there, Purity. Wale wa shule bado msome, si ndio? Wa shule bado msome. Yes. Bado msome. Ikifika wakati huo tuite twende tuimbe. So nyinyi wengine pia ikifika tuite kina mama tufunge leso, we come and cook.
Amufurahi.
Twende tena.
Purity, Purity, kuja hapa.
Dance, dance.
Fikira zangu zikifika
Tungepata wapi? Tungepata wapi? Ah, moyo. Ah, moyo.
Na wewe. So kwa hivyo nataka nishukuru kwa kila mmoja wetu tumeweza kukuja na tufurahi pamoja, tushukuru Mungu pamoja kwa sababu Mungu ameweza kubariki familia hii. Nilikuwa nakuja baby shower, ndio kama nilisikia baby shower, wakati nilifika nikashangaa kumbe baraka tayari tumeweza kupokea. Kwa hivyo tunashukuru tunapomwona Jacob chapter 1 verse 11 inasema, "And she made a vow saying, Lord Almighty, if you will only look at your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head." As she kept on praying to the Lord, Eli observed her mouth. Hannah was praying in her heart, and her lips were moving, but her voice was not heard. Eli thought she was drunk and said to her, "How long are you going to stay drunk? Put away your wine." Hii ilikuwa ni Hana ambaye kwa miaka mingi sana alimwomba Mungu ampatie mtoto, lakini alikaa kwa muda mrefu. Na kwa hiyo muda mrefu, wakati Hana hakuwa amebarikiwa na mtoto, kuna changamoto nyingi sana ziliingia katika maisha yake, mpaka ilifika wakati ambapo alipata co-wife kwa sababu Mungu alifunga tumbo lake. Lakini aliamini Mungu na akaomba sana, na alikuwa na matumaini ya kwamba Mungu siku moja ataweza kumfungua na atabarikiwa na mtoto. Na hapa ni mahali ambapo alimake a vow before the Lord, akamwambia Mungu, "If only you remember your servant na unipatie a son, I will give him to you." Akasema kwamba wembe haitapita kichwa chake, bali nitaweza kukupatia huyu mtoto. So familia ya Talam ninajua kwamba kanisa na mbona wewe huendi? So ataona kama hii kanisa hata si ya maana. So ile mambo ambalo unafanya ni ile mtoto atafanya. So kulea mtoto inatangulia wewe mwenyewe ili mtoto afanye vile wewe unafanya. Mimi ni mwalimu wa Sunday school na motto yetu tunasema mlee mtoto mdumishe katika Bwana. Na Proverbs inasema ya kwamba train a child in a way he should go and when he is old he will not depart from it. So mtoto akilelewa kwa njia nzuri akiwa mdogo atakuwa na hiyo njia nzuri. Akilelewa na neno la Mungu atakuwa na hiyo neno la Mungu. I am a witness ya mambo ambayo yanafanyika kwa maisha ya watoto ambaye mimi ninaona kama ni failure ya mama. So unapata later mtoto ana
Behave vibaya kwa sababu akiwa mdogo hakulelewa kwa njia nzuri. So ukianza kumlea mtoto, saizi wamama wanasema magimushi lagok. Kwa sababu gani? Wanataka kuanza kubadilisha mtoto akiwa university. Lakini ukimlea huyu mtoto mdogo akikuwa hivyo, atazoea hiyo maisha. Na unapata hao watoto wenye walilelewa kwa njia ya Mungu ni hao wenye tunawategemea, hao wenye nation wanategemea. So tunawaombea neema ya Mungu iwasaidie mnapoendelea kuwalea hawa watoto kwa njia nzuri, na Mungu pia aweze kuwaprovidea mahitaji ili pia waweze kufurahia maisha. Nilikuwa naona kwa mtandao mtoto mwenye alizaliwa na akajikuta kwamba alizaliwa kwa nyumba ya maskini, na alikuwa anajaribu kutoroka hiyo familia kwa sababu ameona hapa hakuna maisha mzuri. So watoto hawachoose mahali ambapo wanazaliwa, lakini sisi tuwapatie a comfortable life ile yenye watafurahia na watafeel wakiwa nyumbani, watafeel ya kwamba tuko nyumbani. So otherwise tunataka kuwatakia mema, baraka za Mwenyezi Mungu, Chepkoech aweze kubarikiwa pia, Mungu aweze kumneemesha anapoendelea kukua. Otherwise Mungu awabariki na awatendee mema. Asante.
Rotich, Mrs. Rotich kuja.
Wacha Mr. Rotich atangulie. Hao ndio wageni.
Oh, kumbe ni msichana. Sasa hao ndio wazazi wa Abigail. Huyu na huyu. Mr. Rotich kuja tangulia. Take your position. Huyu sasa ndio Mr. Rotich, ndio tukapata sasa Mrs. Rotich. Ndio mtoto ya Mr. and Mrs. Rotich huyu. Ni msichana huyu. Unafunza wapi?
Sifunzi currently.
Ni mwalimu hapa
I can pick up Kimiona, like he's also represented. And say thank you so much for your unity, your strength. You've come to visit the and bless the young girls and the family of Ken. So I'm saying may God bless you so much and expand your territories and build that strength to last more and more years so that you also you see people can make to visit a colleague. Sometimes it's not easy in some organizations. I can see like teachers have another strength that goes beyond the skies. I can say keep that spirit. Thank you so much. Thank you, Mr.
Hilda, Hilda. Maureen. Maureen.
Usidance, usidance. Mama. Mafuta, mafuta. Sawa, sawa, sawa. Haya, shika nipeane.
Aya, sasa msimutoe sasa tu dance.
Hata hiyo ya Ruth tunaenda hiyo yetu inaendana.